The family of my great friend Cyrus, Kanisa la PAG, Emeritus, our president, former President Uhuru, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, my boss, the Speaker of the National Assembly, governors present, our first governor of Kakamega, Wycliffe Ambetsa Oparanya, all dignitaries here, nende bandu bosi mirembe, bandu banje mirembe khandi, ninzi mama wenyu wi county, senje wa bana, koko wa bana, mama wa Gen Z, mama wa kila mtu Kakamega County. Saa hii mimi kama mama anayezaa niko na uchungu. Niko na uchungu kwa kupoteza rafiki yangu. Ilikuwa juzi mwezi wa Oktoba, tulikuwa naye kwa mazishi ya Raila Amolo Odinga. Na Jirongo aliniambia ya kwamba mazishi ya Raila imekuwa makubwa. Hatukujua ya kwamba hata yeye atafuata. Mimi nasikia uchungu. In that casket lies a great man. In that casket lies a hero. In that casket lies baba wa siasa ya Kenya. In that casket lies a man without boundaries. In that casket lies a man who recognized women. Mumesikia hata wajane wakiongea. Wajane wamesema ya kwamba alikuwa ananunua perfume moja na ananunulia wote. Hakukuwa na ubaguzi. Kwa hivyo sisi tumepoteza. Na mimi kama mama tulikuwa na Nabii Nabwera, alituita na yale yenye alituambia, alisema sisi watu wa Luhya tuungane. Na Waluya ni watu wa Western. Khube shindu shilala. Khube shindu shilala ndio tuheshimiwe. Cyrus umetuacha. Mungu atusaidie tuigize yale yenye ulituachia. Abolanga, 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 khube shindu shilala. Mungu ambariki.
Asante. Nataka wafuatao wafuatane. Kwa niaba ya Nairobi Alado 1 minute. Kwa niaba ya Bungoma Jack 1 minute. Mfuatane, mfuatane. Sijaona Mheshimiwa Wanjala. Haraka, haraka.
Asante sana our General Superintendent wa PAG Reverend Odera, pamoja na viongozi wa PAG, viongozi wote wale wako hapa na wasalimu wote, hamjambo. Mrembe vosi, mrembe kandi. Sisi kwa niaba ya Nairobi, naitwa Mheshimiwa Ladwa. Nataka kutoa pole zangu kwa familia Jirongo. Jirongo alisaidia sana kama viongozi hasa wa Nairobi wakati tulimjua miaka kama 20 zilizopita. Jirongo amekuwa kiongozi wetu ambaye tulimheshimu, na mimi ningetaka kwa hii burial yake siku ya leo, najua viongozi mnaongea na mnaongelea tu Western huku, mnasahau kuna Waluya zaidi ya milioni 1 kule Nairobi, kuna Waluya kule Mombasa, kuna Waluya Nakuru. Hii ni jukumu letu kama viongozi kuleta Waluya pamoja, vile Mama Elsie amesema, ndio tuheshimiwe kama Waluya. Jamii yetu imedharauliwa na kuendelea mbele ni lazima tushikane, tuongee na sauti moja. Ningemwomba Mheshimiwa Gumo, wewe ndio mzee wetu, ongoza Waluya tuende mbele, shikanisha viongozi wote bila vyama kwa Wale Nyanza wanaongea kivyao, sisi hatuongee kivyetu. Lazima tuongee mbele kwa sababu tumebaki na mwaka mmoja kwa general election. Kwa sababu kwa niaba ya Nairobi nasema pole kwa jamii ya Jirongo, Waluya tushikane na tuende mbele. Mungu awabariki.
Jack, followed by Wanjala.
Familia ya rafiki yangu, ndugu yangu, my mentor Cyrus Jirongo, kanisa letu ambalo limeongeza ibada hii, rafiki yangu aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na wale wageni wote ambao wamekuja hapa siku ya leo. Niko na moyo mzito kumwomboleza huyu jamaa ambaye ako kwa jeneza. Jirongo was a man. Jirongo was a real Luhya man. Jirongo huyu amelea watu wengi sana, wengi wakiwa hapa kisiasa. Amelea watu wengi sana, mimi nikiwa mmoja wao. Jirongo ametulea, amesimama na sisi sana, lakini ukweli ni kwamba wale walifikiria na kukumbuka Jirongo amewalea walikuwa wachache, wachache sana. Hata wengi wako hapa wamekuja kwa haya matanga, lakini zile shida Jirongo amepitia mwisho mwisho, hao watu ambao aliwalea wangekuja kusaidia yeye, Jirongo angemaliza hiyo maneno. Sisi tunasema Waluya tukilia tunalia anyhow, mtukubali tulie rafiki yetu huyu, kwa sababu huyu Jirongo hajakufa tu kifo cha kawaida. Ukisikia mambo ya Khaniri amesema hapa, Jirongo aliuawa, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Huo ndio ukweli wa mambo. Huyu Jirongo aliuawa, na hii maswali yote tumeuliza tangu Cyrus Jirongo afe, mbona hatujajibiwa? Mbona hatujajibiwa? Mbona hatuambiwi hii basi Waluya waliokuwa ndani wako wapi? Mbona hatuambii haya maneno yote? Ni uchungu sana. Sisi kama jamii tunaendelea kupoteza watu muhimu sana na serikali imenyamaza. Nataka kuuliza Rais Mheshimiwa William Ruto, Jirongo alikuwa rafiki yako. Tafadhali, you have all the instruments kutuambia ni nani aliua Cyrus Shaghalaga Jirongo. Kama rafiki utuambie. Watu wetu wamekufa wengi. Nakumbuka tukizika Jacob Juma, Jirongo stood for Jacob Juma. Aliamuka akaongea kama mwanaume. Huyu Jirongo ambaye amelala hapa. Sasa leo tukizika Jirongo tusinyamazishwe. Lazima hayo maswali tuambiwe. Jirongo alikuwa Mluya, alisimamia mambo ya Waluya. Na wale wanasema mambo mengi hapa ya Luhya Unity, hamukujua moyo wa Jirongo. Tukizika Soita Shitanda, Jirongo aliongea. Jirongo aliongea kama mwanaume, alitaka Waluya tuungane, twende mbele kwa njia moja. Sasa leo hema la hoja, tukiwa hapa siku ya leo, iko story mingi hapa ya Waluya kushikana. Mimi kauli yangu ni tofauti kidogo. Sisi tangu 1963 Waluya tumekuwa wapiga kura. Watu wanakuja wanatumia Waluya kwa migongo yao, wanavuka, wanaenda, wanasahau hawa raia ambao ni wananchi wanawapigia kura. Kauli yangu ni hii. Nimesikia viongozi wetu wakubwa hapa Waluya anasema, oh, 2027 sio yetu, mimi nimejipanga 2032. Hiyo ni yako. Sisi tunataka Mluya kwa meza 2027. Waluya mnataka 2027 ama mngoje 2032? Mnajua ndugu zangu Waluya, tuambiane ukweli. Wale Waluya wako na roho kama ya huyu Jirongo ni wachache sana. Watu wawili watatu wakianza kukula wakiwa ndani ya serikali wanafikiri Waluya wanakula. Hapana. Hapana. Hapana.
Nyinyi mkikula kuleni ya saa hii 2027 Waluya watajipanga wakuwe kwa meza. Na wale wanataka support ya Waluya, taarifa iwafikie ndio hii. Wale wanataka Mluya asimame na wao, mnisikie na mnisikie mzuri sana. Mnisikie. Mnisikie. Mimi nakasirishwa sana. Mimi ni Mluya. Ukikata hapa utaona jogoo inatembea. Yale mambo yanaendelea hapa, ndugu zetu wakienda maendeleo huko kwingine maendeleo inaendelea sana. Lakini hapa kwetu hakuna maendeleo. Hapa kwetu barabara zikikuja ni za milioni 100. Mumeona juzi rais amekuwa Kiambu, barabara ni ya bilioni 4 kuendelea mbele. Barabara zetu tuko nazo hapa ni zile bado Rais Uhuru Kenyatta ulituachia hapa. Tuambiane ukweli katika hii mkataba, mambo ya Waluya ni nini? Mheshimiwa Gumo, umesema mambo na nikakusikia mzuri sana. Sisi kama jamii ya Waluya, wale ambao wanakula sahi, kuleni na hao wananchi hawafurahii. Kuleni na mkule na mnyamaze. Table manners, mtu ukikula chakula unakula kama umenyamaza. Asanteni sana Waluya, tukutane 2027 kwa meza. Asanteni sana na Mungu awabariki.